Na kama tulivyokuahidi asubuhi ya leo, tumesema Tricky tutakuwa naye CEO wa one of the biggest and most successful businesses hapa East Africa, Central Africa kwa ujumla.
Okay.
Nazungumzia kuhusu Safaricom, Mr. Peter Ndegwa asubuhi ya leo. Hello sir.
How are you?
I'm very fine. Good to see you.
Asante sana.
Thanks for making time for us.
Asante, asante sana.
Nafurahi sana kukuona. I feel like calling home niwaambie I've made it.
I feel the same.
Okay. Is this your first time kufika Radio Maisha?
Yeah, my first time.
It's your first time.
Yeah.
Amazing.
Yeah.
I'm glad kwamba asubuhi ya leo imekuwa njema. Nataka tu kujua umetokea nyumbani ama umetokea ofisini?
Njema sana. Nimetokea nyumbani leo asubuhi.
Nyumbani.
Yeah, nimetokea nyumbani.
Aha.
Yeah.
Okay. And with the current circumstances of COVID and stuff, how has that affected your social life?
Yeah. So I am asante sana kwa kunikaribisha hapa Radio Maisha.
Karibu. Naam.
I've been in Safaricom for 2 months.
Yes.
So it's interesting time, and I've come in at a time when I need to go through my onboarding nikiwa nyumbani, sio kwa ofisi.
Yes. Naam.
So of course that affects how the business operates.
Sure.
Lakini COVID has brought also new things for us. As you know, Safaricom is an essential service.
Sure.
We are here to serve Kenyans, to keep Kenyans connected. Kwa hivyo nimefanya hiyo kazi for the past 2 months.
2 months.
Yeah.
And how has it been like?
Very, very good. Very good. We've supported Kenyans, as you know. As the lockdowns has been brought in play, we've ensured that Kenyans keep connected. We've added capacity on fiber. We are doing a lot with M-Pesa, especially the free services below 1,000, which we've announced for 90 days.
Yeah.
So we are very happy. As you know, Safaricom is here to serve Kenyans.
Yeah.
We are almost 20 years old, and we are happy to help Kenyans get through this period together.
Okay. Tumeona makampuni yame lay off wafanyikazi, yamepunguza mishahara. Wako umeguswa? Haujaguswa?
Yeah.
Kumaanisha you're doing good.
Mimi mwenyewe ama kwa employees wa nini wa Safaricom?
Kwa employees wako?
No, we've committed to our employees we'll support them.
Okay. Amazing.
Employees will be supported, our dealers will be supported, agents wote nchi nzima will support everyone ili we serve Kenyans because our business has been open for all since COVID hit.
Okay. Okay. Okay.
So we've not reduced any operations. At a call center, ukipiga, yeah, wanapokea.
Wanapokea. Okay. And how has the business environment been impacted na COVID-19?
Yes, so business environment, of course, with the lockdown, restricted movements kwa county, we've seen slowdown in business activity kama Lipa na M-Pesa merchants, especially in sectors kama tourism, restaurants are affected.
Yeah. Ndio. Ndio.
So kwa hivyo tumeona business imeenda chini, lakini people work from home, tumeona they are demanding more data. Voice iko under a bit of pressure, lakini data imeenda juu.
Okay.
We've given free data for fiber.
Ndio.
We have put more 4G connections nchi nzima. So it's different elements. Lakini kwa small businesses, we are seeing a lot of negative impact on small businesses.
Okay.
And also because our country kuna wengi sana wanapata mshahara kwa siku, sio kwa mwezi.
Okay.
So that is of course affecting many Kenyans, especially in Nairobi and Mombasa, where the restrictions have been more severe.
Ndio. Umekuwa kwenye uongozi miezi 2 kama ulivyosema. Na umekuwa Mkenya wa kwanza kuweza kuhudumu kama afisa mkuu mtendaji, nazungumzia CEO wa moja kati ya mashirika makubwa Afrika, nazungumzia kuhusu Safaricom. Yule Mkenya ambaye anakusikiza kwa sasa na angependa kufika ulipofika, siri ya mafanikio ni gani?
Nasema yes, niko na furaha sana kuwa Mkenya kwanza, kuwa CEO wa Safaricom.
Ndio.
That is a big opportunity and a source of pride for me.
Sure.
Safaricom imekuwa a very successful business in Kenya. Kwa hivyo nataka kusema Any Kenyan can achieve anything they want.
Sure.
I was born in this country. I grew up in rural Kenya. Nilienda shule hapa Kenya. Nilienda Starehe Boys Center hapa Nairobi.
Naam.
I went to university in Kenya.
Okay.
So it is possible to grow up as a normal Kenyan and achieve the highest. I've worked in both PricewaterhouseCoopers, East Africa Breweries, Diageo, hapa nchini Kenya, West Africa, Europe.
Yes.
So kwa hivyo it is possible for anyone to make as long as you are determined, you work hard, you're patient. Nasema everyone has to be patient and wait for their time.
Amazing. Talking about EABL, umekuwa finance director kule. Kuna Wakenya ambao wanadhani ukifanya kazi kwenye wanaotengeneza mvinyo lazima pia wewe na tumeona pia Bob Collymore kabla kwenda zake, may his soul rest in peace, alikuwa na kikao weekend moja na Boys Club na wakashiriki mvinyo. Unapiga mbili tatu, tutafutane baada ya kipindi.
Kidogo kidogo.
Kidogo.
Yeah.
Okay.
You have to support your company.
Amazing.
Yeah. So kwa hivyo kidogo sio sana.
Miezi miwili.
Yeah, but responsibly.
Amazing.
Yeah.
Miezi miwili umekuwa Safaricom, umetengeza Boys Club yako, naweza join?
Yeah, naweza join. Tutaongea hiyo mambo tukimaliza hii show.
Okay. Na tuzungumzie kuhusu maambukizi. Taifa linapigana na maambukizi ya virusi vya corona.
Naam.
Na kama Safaricom mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnawasaidia Wakenya kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19?
Yeah, so we've done a lot since COVID hit.
Naam.
Tumesaidia serikali, Ministry of Health especially. We've set up a call center inaitwa 719, ile free call center.
Ndio. Naam.
We have 300 call agents that are served at the call center.
Okay.
Tunasaidia wale frontline employees, doctors na nurses. Tumewapa airtime na data for 3 months. So tumesaidia sana Ministry of Health. Kwetu kwa kampuni, we've given and enabled our employees to work from home.
Okay. Are working from home.
75% of our employees are working from home.
Okay.
Lakini all our shops are open.
Ah.
Na we are following all the health protocols kama ile social distancing, kuvaa masks.
Ndio. Tumeona pia wewe binafsi umevaa mask kabla uanze mahojiano haya.
Yeah, nimekuja na mask hapa kwa studio.
Ndio. Naam.
So we are making sure that our employees are protected so that we can serve our Kenyans. The other is we are an essential service. So our job in this country is to keep Kenyans connected during this period.
Okay.
Nimesema tumeongeza free services kwa fiber. And we have also increased coverage for 4G, kuongeza ile nini connection ya data.
Naam. Ndio.
And also on M-Pesa, we've given free transactions below 1,000.
Yeah, sure.
Tumesaidia serikali to send money to vulnerable people using M-Pesa for free.
Okay.
And so kwa hivyo tumefanya quite a lot ili kusaidia Wakenya so during this tough and critical time.
Great stuff. Na tuzungumzie kuhusu wewe binafsi.
Yeah. Mimi binafsi.
Miaka 25 kwenye corporate leadership imekuwaje?
Imekuwa mzuri sana.
Ehe.
I've been involved in many roles. Nilianza, nimesema, nilianza kwa PricewaterhouseCoopers for 11 years.
Ndio.
Kafanya kazi hapa Kenya, nikaenda Uingereza, alafu nikajoin East Africa Breweries for 8 years, alafu nikaenda Diageo for another 8 years.
Ndio.
Kwa hivyo nimefanya kazi kwa muda mrefu. Imekuwa mzuri, nimeona I've worked in many countries, nimefanyia kazi quite a few companies.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo ile experience na hata zile functions nimefanya kazi kwa strategy, sales, nimekuwa CFO, nimekuwa CEO Ghana, Nigeria, Europe.
Ndio. Wow. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo nafikiria niko very ready to run the largest and the most profitable company.
Profitable. Yeah. Amazing.
Lakini beyond profitable, Safaricom is there and has been successful kwa vile Kenyans have been supported Safaricom. Kwa hivyo Safaricom is there to support Kenyans.
True. Okay. Umekuwa Ghana, umekuwa Nigeria, umekuwa Holland. Any notable adjustments you have had to make?
Yeah, ukienda West Africa, ile chakula inakuwa tofauti kidogo.
Ndio. Jollof.
Jollof rice. Ile soup iko kali sana.
Naam.
Yeah. Lakini Africans are Africans. Ile culture is the same.
Sure.
Lakini you have to adjust to new cultures. Ukienda Europe, pia nimekuwa Uingereza, nimekuwa Holland.
Ndio.
What I've learned ni you learn to adjust. And leadership is about resilience, ile adjustment unafanya kama hata during coronavirus, you run the organization hata ikiwa remotely, unafanya ile kazi kwa the same with the same effort.
Ndio. Ndio. Okay. Wakati wa financial results, Safaricom ilitangaza ujio wa simu ya 4G kwa shilingi 20. Tuitarajie lini?
Tunafanya test saa hii.
Naam.
So during June tunafanya ile test ya ile simu and just to explain, to be able to ensure that Kenyans can access data, ile data services.
Okay.
2G na 3G sio mzuri sana. 2G tengenezwa for voice and SMS.
Okay.
Ile 3G iko na data lakini sio mzuri sana, ile customer experience sio mzuri.
Aha.
4G is for data. So kwa hivyo tunataka kuwasaidia Wakenya wapate zile phones zinaitwa smartphone, zinaweza which can help them access 4G.
Okay. Naam. Okay.
Tutakuwa na 4G everywhere in the country by the end of this year.
Ndio.
So kwa hivyo tunataka tuongeze zile simu za 4G. Kwa ujumla, Kenyans, it's only 25% of Kenyans who have 4G enabled phones.
Okay.
Tunataka kuongeza hiyo by a significant amount over the next 5 years.
Naam.
Kwa hivyo, so that every Kenyan can experience better data. Vile tutafanya, a Kenyan will pay 1,000 shillings, alafu 20 shillings per day for about 8 to 9 months, alafu simu itakuwa yao.
Okay. Wow. Ah, fair enough. Na tuzungumzie kuhusu cashless transfers ambazo mlipartner na PSVs kuhakikisha kwamba Wakenya wanalipa kupitia M-Pesa. Pengine swala hili linaendeleaje na ungewashauri nini watu ambao kwenye sekta ya uchukuzi?
Inaendelea mzuri sana kwa vile during this COVID we are promoting cashless.
Okay.
And lakini cash Kenya iko nyingi, 70% of transactions iko cash.
Ndio.
So and transport sector iko na it transacts a lot in cash. So we are working with the sector to see vile tunaweza wasaidia kutumia M-Pesa.
Okay.
Up to now 4 million shillings has already been transferred through M-Pesa in the transport industry.
Okay.
Na tunatarajia it will be even bigger as we get through these plans that we have.
Okay. Amazing. Jana makadirio ya bajeti ya mwaka 2020 2021 yamesomwa na waziri wa fedha Ukur Yatani bungeni, na bajeti ama makadirio yamekuja 2.7 trillion. Pengine ukiangalia ile bajeti kama ulifuatilia, je, imemgusa mwananchi wa chini inavyostahili?
Yeah, the finance minister already had a tough time before COVID. Lakini COVID imeongeza ile nini problem ya budget.
Naam.
So to balance the budget, kwa vile kuna the government has committed a lot of funds to support during the COVID period.
Okay. Yes.
So kwa hivyo nasema the government has done its best, and especially kwa ile health measures to prevent the spread of the virus.
Ndio.
There is a package that is going to be used to restart the economy, almost 53 billion shillings, and especially kwa kuwasaidia small businesses.
Okay. Ndio.
So najua si ile small businesses ina contribute about 80% of employee employment.
Yes.
Kwa hivyo tukisaidia small businesses na Safaricom, we are committed to partner with government and also with others like banks kusaidia small businesses during the recovery period.
Okay.
Kwa hivyo nafikiria the minister did the best he could given the circumstances ile COVID imeleta.
Ndio.
So We have to support the government as private sector. We are also part of the COVID board to support the country, especially on food. Tunatumia M-Pesa to transfer money to vulnerable part of the population. Kwa hivyo ile budget, ile collections ya tax itaenda chini kidogo, lakini through a bit of borrowing, the government can be able to support the country through the recovery period.
Talking about borrowing, ombaomba ya Kenya imefika 6.2 trillion. Inakuwaje kwenye mazingira ya biashara wakati taifa linaomba kwa ukubwa huu?
Bwana Yatani, CS Yatani alisema the borrowing ile Kenya government imefanya is still within acceptable limits. Ile capacity ya serikali kuu to borrow. So and also has committed over the next few years that borrowing itaenda chini kidogo. So it is important that the government uses the borrowing to develop the country, which is what the government has been intending, but also to over time reduce the borrowing so that also the private sector can continue to thrive. Lakini hata ile the type of borrowing, so umesikia akisema he'll go for more concessionary, ile inakuwa na interest kidogo, sio ile kubwa, concessionary rates, especially from external borrowing.
Naam.
So I think the government has already indicated that the borrowing is still within the acceptable limits and affordable limits for government. And over time itaenda chini, lakini kuna projects zile hizo borrowing will be used for, and it is important for, and especially during the recovery period post COVID, the government has to spend money to support the country.
Sure. Na let's talk about borrowing bado. Maanake ukiangalia ametoa mfano jana Ukur Yatani ambaye ni waziri wa fedha akisema kwamba hata mataifa kama USA ambao GDP zao ziko juu na Japan bado wanaomba. Ukiangalia uwezo wetu wa kuomba, tuna uwezo wa kulipa?
Yeah, tuna uwezo wa kulipa.
Maanake I understand you are an economist.
Yeah, I'm economist and started my career in finance. So what you do if hata kwa kampuni unaangalia zile mapato unapata, unaangalia ile interest unalipa. And CS Yatani alisema within the budget the government will be able to repay ile obligations za borrowing, both principal na ile interest. Na ndio mmesema we are still within the limits. Unaangalia ile mapato na unaangalia ile ability to pay, na within those limits unaweza borrow. And just talking about other countries, every country during this period is borrowing to support especially businesses and also individuals so that we can get out of the COVID crisis. If once we get through the COVID crisis, I'm sure the economy will come back. And also trade between Kenya and the rest of the world will also come back. Unajua trade imeenda chini na ile lockdown imefanya employment iende chini. So the government has to spend money to resuscitate the economy, and hiyo package ya the package, the 53 billion package to restart the economy is very important.
Okay. Safaricom inajulikana kama trendsetter kwenye masuala ya innovations. Pengine tuzungumzie to expect some new products kutoka Safaricom ama kwa sasa vitu vimesimama kwa sababu ya COVID-19?
No, Safaricom imekuwa technology company, imekuwa trendsetter on innovation. We hata during COVID, we are still working. We have not closed any part of our business. So we are working. You'll see some new products from M-Pesa. Kutakuwa products za small businesses, especially to support them during the recovery phase of COVID. Tunaangalia ile technology solutions. Kuna ile inaitwa IoT, Internet of Things. You will see some products coming out of there. Na vile tumefanya kwa M-Pesa, we are also looking at supporting the economy kwa agriculture, health and education. Those three sectors are areas that you'll see more products coming through from Safaricom.
Yeah. Mr. Michael Joseph has been there. The late Bob Collymore has also been there.
Wewe, you are creating your legacy now. Pengine what are your key priorities and what can customer expect from you?
Kwanza, I'll start by thanking Michael Joseph and the late Bob Collymore kwa vile wameendeleza hii company for almost 20 years and it's been very successful. So first, the one thing that I promise Kenya is this company will continue to be successful.
Ndio.
I've come from running big successful businesses and I will make sure that this company continues to be successful. Kwa pili, this company will continue to serve Kenyans and through innovation, through technology, tutaongeza zile products to support Kenyans, whether, and I've talked about agriculture, education, health. We are supporting the country during this COVID period. Tuta expand ile product set hata kwa Kenya na tutaenda nje ya Kenya so that we make sure that the company continues to grow. And then the third one is that I will continue to serve our customers.
Okay.
Our customers will feel that this is a CEO who cares about customers. I know that people have asked about price of data, price of products.
Yeah.
And that is one of the things that I'm going to be looking at over time. Sio just immediately, but over time.
Okay.
So as we increase the use of data, tutaendelea kuongeza zile products zitasaidia Kenya.
Okay. Okay, tukimalizia, let's talk a bit about Bonga for Goods. Mi mwenyewe personally nimeitumia. Wakenya wana benefit vipi zaidi na Bonga for Goods?
Ile Bonga for Good ni ile loyalty program.
Ndio.
So customers previously redeemed the loyalty program kwa data ma voice.
Ndio.
Sasa tumesema ile Bonga for Good, we give real cash to donate to others who are in need, kama chakula, anything else.
Okay. Naam.
So that is our contribution during this COVID period to allow Kenyans to support each other. Kenyans are known to care for each other.
Sure.
Ile Bonga for Good, we've spent 300 million shillings kwa Bonga for Good in the past 2 months.
Okay. Tumalizie tu. Leo ni Concert Friday. Which is the last song that you'd like to listen before you left the world? Hiyo ukituambia tuna dance na wewe.
Yeah, nasema DJ Tricky. Give me your best option.
Wacha jaribu Senje ya Sauti Sol.
Ajaribu Senje Sauti Sol. Young, nipatie Senje tukatike na Mr. Peter.
Asante sana. Asante sana, asante sana mwalimu.
Thank you so much for making time for us asubuhi ya leo, na tuna appreciate sana, Kama Radio Maisha.
Sana.
In fact nitaandika kwa CV kwamba nilikuinterview wakati mmoja.
This day.
This
Utaandika kwa CV.
Nitaandika kwa CV.